Naitwa Mahfudhi Waziri, ni mkazi wa hapa Magomeni Mapipa. Alimuhimu, mamlaka imeanza kutoa taarifa hizi za kuwa kuna mvua kubwa itakuja kunyesha, lakini baadhi ya watu wachache mno ambao ni asilimia chache wamefuatilia wakaanza kuchukua tahadhari, lakini asilimia kubwa hawakuchukua tahadhari. Na ukiangalia serikali ilikuwa ishaanza kuchimba baadhi ya mitaro kwa ajili ya maandalizi ya kuwa kuna mvua itakuja kubwa kunyesha kwa ajili ya madhara ambayo kama unaona ambayo yametokea hapa mbele yetu. Lakini asilimia kubwa sana ukiangalia Tanzania, karibu sio Dar es Salaam peke yake, ni Tanzania nzima. Kama mimi kwetu kule Bukoba kupigwa simu hapa juzi hapa nikaambia imeisha mvua mpaka imezua baadhi ya mapaa ya nani kati ya hasara baadhi ya makazi ya watu. Kwa hiyo na Dar es Salaam asilimia kubwa sana wachache mno ambao wanafuatilia mamlaka husika zinapotoa taarifa ya maafa kama haya. Lakini asilimia kubwa sana ndio wanaathirika kwa sababu hawafuatilii mamlaka inasemaje na kuanza kuchukua tahadhari mapema.
Naitwa Inspekta Saleh Ali. Hii taarifa ilitolewa mapema na serikali, lakini naona wananchi bado hawajaitilia mkazo. Kama hivi unavyoona, na shughuli za uokoaji bado zinaendelea.
Hali ikoje hasa katika maeneo haya?
Hali kwa kweli si nzuri, kwa sababu tupo hapa na tutatoka hapa, tunasikia kuna watu wengine huko nyuma huko wako juu ya bati.
Maeneo gani?
Ni hapo nyuma hapo ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa ndo amekuja kutupa taarifa hapa sasa hivi. Ndio.
Apokei simu eti tu kalala.
Si Jumapili kuna watu wengi
Leo anaingia saa 12.
wanatia wenzao wazimu.
Shule zile Umetoka shule, wengine wamekula mpaka sasa hivi mwana.
Ile daraja la pale kali kanisa inaitwaje? Ukombozi.
Nini?
Twendeni jamani, twendeni.
Sije huku, rudini kule.
Twendeni.
Asante. Mimi naitwa Abdalla Muhammad Mkuja, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Gogo Mbuyuni katika mtaa ambao mafuriko yameingia. Mimi nawashauri wananchi kwa muda huu watoke waje juu, kwa sababu mvua inazidi kunyesha na maji ni mengi, wasidharau maji.
Wananchi wako wanalalamika kwamba wakikaa huku wanaogopa kwamba kuna vibaka wanaingia.
Na ndio maana tukapiga simu na mwenyekiti kwa jeshi la uokoaji, kama unavyowaona wapo hapa na ndio wanafunga kamba sasa hivi, wakahamasisha watu watoke kule ndani ya maji waje huku. Kweli wezi wapo, Waswahili wanasema kufa kufaana, lakini tunawashauri watoke kwa sababu waokoaji washakuja maaskari na wanaingia kule kuna kuwatoa wote asiyehusika na wahusika wote watoke waje nchi kavu.
Kutoka nani?
Watu wengi wamebaki kwenye majumba yao kwa sababu ya kuhofia vibaka, kwa sababu vibaka wengi ni wazao wa Kigogo na ni mabaharia. Kwa hiyo maji yanapokuwa yamejaa kwa staili kama hii, mara nyingi wananchi wanapokuwa wametoka kwenye majumba yao wanaenda juu, vibaka ndo wanarudi ndani, wanavunja milango, wanaanza kubeba vitu, wanaiba. Ndio maana watu wengi wengine wameamua kubaki mandani ndani kwao kuendelea kulinda vitu vyao.
Majina yako?
Mimi naitwa Ian Suleiman na ni mkazi.
Shida kubwa sana ya maji pengine kuliko maeneo yote, pamoja na haya maeneo ya Kigogo, tuna maeneo ya Kinondoni, Ananasifu, lakini pia na maeneo ya Afrikana hapo. Maji kwa kweli tumeona yamekuja kwa wingi na yameingia kwenye nyumba. Wito wetu pamoja na nyinyi wenzetu wa Kigogo hapa, kama ambavyo tumetoa wito huu na kusisitiza awali kwamba tuchukue hatua wote tuliokuwa kwenye maeneo ya mabondeni, Ambako maji huwa yanaingia, na kwa kuwa mwaka huu ni mvua nyingi za El Nino kama ambavyo tunaziona, ni vizuri tutoke kwenye hayo maeneo, tutafute hifadhi kwenye maeneo ya juu ili tupishe maji yaweze kupita. Na maisha tumepewa mara moja tu, hatujapewa mara mbili. Kwa hiyo maisha ni mali zaidi kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi binafsi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kusisitiza hivyo kwamba wananchi wetu watoke, kwa sababu tunaona basi haya tunazungumzia zaidi ya kaya 150. Ukienda mtaa wa Pwani kaya 100 hivi na kitu. Ukienda Bunju tuna kaya nyingi pia. Na hapa kama ambavyo tumesikia kuna kaya 200 na maji yanaonekana yamefika mpaka usawa wa madirisha. Kwa hiyo tuhamasishane viongozi wetu wa kwenye mitaa huku na wananchi, tutoke tutafute hifadhi kwenye maeneo ya juu. Sisi kama wilaya tumeendelea kulimonita jambo hili, mafuriko haya. Tuna kikao chetu cha maafa na ambacho pia kesho asubuhi tutakutana tuone namna gani tunaendelea kuliratibu na kuwasaidia zaidi hawa wenzetu ambao wameathirika. Na hayo tutayarejesha mpaka kwenye ngazi huko za kata na ngazi za mitaa kuhakikisha wote tunazungumza na tunakuwa sehemu moja ya kulisimamia hili. Lakini kikubwa ni wananchi wachukue tahadhari za haraka za kutoka kwenye maeneo ya mabondeni. Na hili jambo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limesababishwa kwa kiasi kikubwa na sisi wenyewe tunaithamini sana ardhi, tumekuwa na ubinafsi mkubwa kuliko kujali maisha ya kwetu wenyewe na maisha ya watu wengine.
Hii hali ilitarajiwa kwa sababu serikali ilitoa tahadhari mapema sana na ikatutaka si ambao tunaishi katika mabonde kuchukua tahadhari. Na jambo limetokea kweli. Na siku hizi idara ya hali ya hewa inapotoa utabiri wake wanaelekezwa sana na mitambo ya kisasa, hivyo yana ukaribu na ukweli kabisa. Hili limetutokea, si wakati wa kumlaumu mtu yoyote, ni wakati wa kupeana pole. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna maafa ya mtu kupoteza maisha, ingawa yapo maafa ya nyumba kuvunjika. Kuna nyumba zimevunjika kabisa katika maeneo haya na huko juu kule karibu nyumba 5 6 mkuu zimepotea. Lakini cha msingi niungane kauli na mkuu wa wilaya kwamba kwa kuwa mvua hizi bado zipo, tutapata kauli ya serikali ya jinsi watu hawa ambao wamefikwa na haya maafa itakavyokuwa. Lakini cha msingi kikubwa, ningetoa wito na kuwaomba ndugu zangu kwamba watu wangekwenda kutafuta ndugu au mahala pengine wakaondoka kupisha hiki kipande cha mvua ambacho kinaweza kuja. Hatuwezi tukajua kesho, kesho kutwa mvua itakuja na ukali gani, maji yatakuwa na ukali gani. Sasa hivi tumeona yamejaa na yameondoka, lakini huwezi kujua ya Mungu mengi. Haya ni matukio ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayapanga, na tuvumiliane kwa sababu kuna mradi mkubwa sana hapa unakuja wa mto Msimbazi, serikali iko mbioni kuweza kukamilisha. Tunaamini kabisa matatizo ya maji yatapatiwa dawa ule mto utakapokuwa umekamilika, kwa sababu hata hii mito midogo midogo, hizi mifereji midogo midogo nayo ikitengenezwa maji yanaweza yakenda kule. Lakini kwanza tuone ni jinsi gani ya kujiepusha na maafa zaidi kwa kuondoka katika yale maeneo angalau kwa muda, tukipisha mvua hizi ziweze kupita. Mimi nafikiri.
Mimi na mkuu wa wilaya pamoja pia na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili Mheshimiwa Tarimba tumekuja hapa bila taarifa ya kutosha. Tumekuja tukiwa hatuna polisi wala hatuna mtu gani. Lengo tuangalie uhalisia wa hiki kinachoitwa mafuriko. Lakini jambo la kwanza ndugu zangu, kwanza tumeweka excavator katika malango makuu ya maji haya yanapoingia. Ukipita hizi njia zote hizi za kuelekea kule Kinondoni utakuta tumeweka excavator haya makubwa kuanzia kwenye ule mto Ng'ombe na mito mingine. Lengo ni kwamba maji yasikwame ili angalau yaweze kwenda kwa haraka huku ambako maji yanakwenda. Na jambo la pili ilikuwa ni kutengeneza na kuharakisha kwamba tunafukua mitaro ya maji kama mnavyoona hii pamoja na mingine. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni kutoa elimu kwa Kwa watu wote kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kununua vifaa vya kisasa vinavyotumiwa na watabiri wa hali ya hewa, ilishatabiriwa kwamba kuna mvua hizi zitakuwepo nyingi. Na jana kama ambavyo kama mtakuwa mlifuatilia, ilitabiriwa kwamba usiku wa jana kuamkia leo kutakuwa kuna mvua kubwa ambazo zitanyesha kuanzia ukanda huu mpaka kanda zingine nyingi. Sasa jambo la kwanza, naomba sana wananchi katika hili tumsije tukakaa tukaanza kulaumiana, mkaanza kumlaumu mbunge, mkaanza kumlaumu diwani, mnailaumu serikali. Ukweli ni kwamba nyumba hii aliyejenga ni mwananchi mwenyewe, kiwanja hiki aliyenunua ni mwananchi mwenyewe, na maisha anayeishi ni mwananchi mwenyewe. Sasa kuna jambo tu la kawaida kwamba kwa kuwa kiwanja hiki ulinunua mwenyewe, ulitoa fedha mwenyewe, hukupewa bure mwenyewe. Sasa lazima pia katika jicho la kawaida uanze kuangalia kwamba kumbe inawezekana kiwanja hiki sikukinunua mahali sahihi, kwa sababu maji yamekuwa ni kama, pamekuwa kama maskani pa maji, maji yanakaa. Sasa imekuwa pia baadhi pia wananchi wetu wachache hudhani kwamba serikali inapotoa elimu kuhusiana na maeneo haya inawaonea, na jambo la pili, mwingine anaweza kugomea kwamba mpaka mtakaponionyesha naelekea wapi. Sasa kwa sababu siku hizi ni mfumo wa kidemokrasia, pia bado tunaweza tukaamua tukasema kwa demokrasia hiyo hiyo basi baki hapo hapo ili uweze kupambana na maji, kwa sababu kiwanja hicho sikukupa mimi kama serikali, kiwanja hicho wala sikukununulia mimi serikali, na hapo unaishi wewe mwenyewe kama binadamu mwenye akili na utashi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema maisha ya mwanadamu ni mara moja tu. Leo hii angalieni maji haya, ingelikuwa mvua hizi zimeanza kunyesha saa 4, saa 5, saa 6 na maji haya yakawa mengi kabisa kwa usiku, very likely Mheshimiwa Diwani tungepoteza pengine watu wengi zaidi kuliko tunachokiona leo. Kwa mimi niwaombe sana wananchi kwamba kwa sasa hivi si jambo rahisi wala jepesi hata kidogo serikali kumjengea kila Mtanzania ambaye anaathirika na mafuriko haya. Leo tumetoka upande wa basi haya, maji yamejaa pengine kuliko hata hapa. Tumetoka upande wa huko Buza huko, maji yamejaa sana. Tumetoka upande wa huko Chanika, maji pia yamejaa sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba hata hapa maji naambiwa yalikuwa mengi zaidi, maana inaonekana. Lakini mpaka sasa angalau yanaanza kupungua, ijapokuwa tayari watu kadhaa wamepata athari hizo. Sasa tunachokizungumza muda huu ni kuendelea kufanya mawasiliano pia na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambako ndiko kuna kitengo cha maafa, ili pia tuweze kuangalia namna gani kwa pamoja tunaweza tukaratibu. Tumewaelekeza wenye viti wote wa mitaa hii yote kuanza kupata data sahihi kuhusiana na watu ambao wameathirika na mvua hizi. Maathiriko ya awali. Tunasema kuathirika kwa awali ni maji kujaa, lakini kuathirika kwa mara ya pili kunaweza kukaleta kubomoa kwa nyumba na kuleta maafa, watu kufariki, pengine kuingia hata kwenye maji na pengine kufa. Kwa hiyo ushauri wote ambao umetolewa, ndugu zangu, mvua hizi zimekadiriwa kunyesha kutoka mwezi wa 10 mpaka Januari. Maana yake tayari tuna mwezi wa 12, tayari tuna mwezi Januari. Kwa hiyo maana yake inawezekana kabisa mvua hizi zikawa ni endelevu non stop mpaka Januari. Mheshimiwa Rais wetu alichokifanya, ametuongezea uwezo wa kupata vifaa vya kufukulia mitaro kama zile excavator mnazoziona, lakini zaidi pia uwezo mkubwa wa kuwalipa hata baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo hayo, kuongeza upana wa mto Msimbazi pamoja pia na kuufukua zaidi, kwa sababu maji haya sehemu kubwa yanakimbilia huko. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo Mheshimiwa Rais ameliendelea kulifanyia kazi, na kwa yale maeneo yote ambayo tunadhani kabisa maji yatakuwa ni mengi, ni waombe sana. Juzi kuna watu tuliwaambia kwamba maeneo haya sio mazuri, msivushe watoto, bodaboda zisipite kwanza, lakini baada ya muda bodaboda akapita na wakasombwa. Wawili tumewatafuta kweli kweli, bado pia na watu wengine pia na wao wakasombwa. Sasa mambo haya kwa kuwa tunatoa elimu mara kwa mara, hebu tuache kuona kwamba wengine labda hawafahamu mambo ya pwani, ila wachache ndio wafahamu mambo ya pwani. Mambo ya pwani hayana wenyewe, maji haya hayana elimu haya. Kwa hiyo tukishaona yamejaa, tafadhalini sana na poleni sana kwa wale watu wote, na muda sio mrefu timu zetu zitaingia ili angalau kufanya tathmini za haraka na kuweza pia kushauri ni njia gani hasa iweze kufanyika. Moja, inakadiriwa kwamba tunaweza tukapata labda makambi hali ikiendelea kuwa mbaya kwa wale watu ambao leo na kesho hawatakuwa na makazi. Lakini jambo la pili, makambi hayo yanahitaji magodoro. Lakini jambo la tatu pia yanahitaji vyoo, yanahitaji maji, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kuwarundika watu 200 mahali au kaya 200 alafu ukakosa vyoo, ukakosa maji, ukakosa sehemu, ukakosa ulinzi wa watoto. Kwa hiyo hili maana yake wenzetu wataingia muda sio mrefu kutufanyia tathmini na kutushauri In case mvua hizi zitaendelea na zikaleta madhara makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nimesisitiza hili kwamba wakati fulani mambo kama haya yanapotokea huwa ni kama kipigio cha siasa, kwamba sasa hapa diwani hatufai, hapa nani hatufai. Maji haya hajaleta diwani, mvua hizi hajaleta mbunge, nyumba hii hajajenga mbunge, nyumba ile hajajenga diwani, nyumba ile hajajenga mwenyekiti wa mtaa. Lakini ni kwamba tulichokifanya wenyewe tumejenga, tumeziba vipenyo mbalimbali, tukisema bwana, mama, baba, toa basi kipenyo hiki. Mimi nimetumia gharama, mnaniachaje? Basi hebu tuache, mvua zitatusaidia kubomoa ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tukiona namna hii tuache ubishi ndugu zangu. Wenye vitu wakituambia, wadiwani wakituambia, mbunge akituambia, viongozi wengine akituambia, tuache ubishi wa kawaida. Tufanye kazi za pamoja, tujue atakaye kufa ni sisi wenyewe na atakayeishi pia ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimekuja peke yangu, lakini baada ya muda mtakuja kuniona nimekuja kiserikali. Sawa sawa jamani? Nimekuja peke yangu, ile baada ya muda nitakuja. Maana unaweza kumpigia mtu, wewe vipi, anakuambia kumejaa sana au hamna mafuriko, hamna kabisa mkuu wa mkoa, wewe endelea tu. Lakini kumbe tumekuja tumekuta kweli maji yapo. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumelikuja peke yetu, na mheshimiwa mbunge naye amekuja peke yake hapa ili muweze kuona haya. Maana yake kuna mwingine angeweza kusema hatujawahi kumuona mbunge, lakini mbunge hajatoa taarifa wakati wa kuja ili naye aje aone kwamba mambo gani yanaendelea kwa sehemu hilo. Kwa ujumla hapa Jangwani ni mahali ambapo wakati wote maji husumbua kutokana na mto mkubwa huu, bonde la mto Msimbazi. Lakini mpaka sasa tumekwisha kubaliana kwamba mara baada ya mvua hizi kupungua kwa leo, na kwa sababu muda huu pia tumefunga barabara hii, watu wa DART, TANROADS, halmashauri mbili kwa maana ya Kinondoni pamoja na Ilala, wote tuwe hapa ili kuhakikisha tunatoa udongo ambao umezuia barabara hizi kupitika, lakini zaidi pia kuchukua uchafu wote na kwenda kuutupa mahali panapostahili. Muda huu hapa ni saa 6, ni saa 7 kama dakika 10. Na muda huu pia tumetoka kwenye maeneo mengineyo. Ni kweli kwamba mvua hizi zinaendelea kunyesha na ni kweli kwamba mvua hizi zitaleta athari kama ambavyo tulikwisha tabiriwa, lakini tuendelee kuchukua hatua, wala si kitu kipya na kigeni, kwa sababu Jangwani hapa huwa pako hivi karibu miaka yote. Lakini suluhisho lake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kama mnavyoona, naendelea kusisitiza kwamba mara baada ya mvua hizi pia kupungua kwa kipindi hiki, tayari procurement au tayari tupo kwenye hatua za manunuzi za kuhakikisha kwamba daraja hili kutoka pale upande wa Magomeni linaruka moja kwa moja kuingia upande wa Faya. Ni daraja ambalo Mheshimiwa Rais ametafuta fedha kubwa kutoka World Bank na litajengwa zaidi ya bilioni karibu 300, ambapo tayari upembuzi yakinifu umekwisha fanyika, design imekwisha fanyika, na hapo napoona pana kituo hiki cha mabasi yaendayo kwa kasi ambacho na chenyewe kitapata design ya kuwa juu na sio hivi kilivyo sasa. Kwa hiyo niendelee pia kuwapa tahadhari wananchi wote kwamba huu sio muda wa kupiga mapicha mengi na kuweza kuyatuma kila pahala na kuonyesha kama vile sasa Dar es Salaam hakuendeki, hakutawaliki wala kuna chochote. Naomba nitoe rai kwamba maeneo ni kweli mvua zinaendelea kunyesha na hatua tuendelee kuzichukua, na kama ambavyo mimi nimepita hapa, niko na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule, lakini vile vile tupo na wawakilishi kutoka DART ambao pia wanahusika na masuala ya operations katika hizi barabara zao. Hapa hamna mtu yoyote ataruhusiwa kupita kwa maana ya gari, lakini zaidi mara baada ya mvua hizi kupungua tutafungua njia hizi ili angalau ziweze kupitika. Kwa sasa zipo barabara za Moroko ambazo unaweza kupita kuelekea moja kwa moja Ohio, kuelekea Muhimbili na kwenda moja kwa moja kwenye eneo husika, lakini pamoja na barabara zingine ambazo zinaweza kazi zinaziko kwenye mzunguko. So far tunaendelea kumuomba Mungu ili angalau basi mvua hizi siendelee kuwa na majanga makubwa kwa watu wetu na watu wengine pia. Lakini zaidi pia ofisi ama kitengo cha maafa kipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na sisi mikoani pia tunaendelea kuratibu. So far tunaendelea kufanya mapitio ili kuweza kuangalia ni kwa kiasi gani mvua hizi zimeleta athari gani, na baada ya hapo tutawasiliana pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi yake kwa ujumla, ili pia tuanze kuona kwa wale watu ambao watakuwa wana makazi kabisa nini kifanyike, na kwa wale watu ambao watakuwa pia wanahitaji msaada kadhaa, kwa mfano wa chakula, pia nini kifanyike. Tuko site, hatutoki mpaka kitakapoeleweka.